Fine, thank you.
Bwana Xie Xiao alisema licha kupungua kasi ya kuenea kwa virusi hivyo vya corona, lakini idadi ya watu waliofariki imeongezeka na kufikia 1368 kutokana na wagonjwa wengi kati yao kusumbuliwa na maradhi mengine makubwa kabla ya matatizo hayo.
胜利以后，中国将变得更加的强大。我们发展。
Alisema idadi ya watu walioathirika na virusi hivyo kwa sasa imepindukia 40,000, ambapo juhudi zimeendelea kuchukuliwa na serikali kupitia Wizara ya Afya ya kukabiliana na janga hilo, ambapo hadi hivi karibuni wagonjwa 5992 wamehudumiwa na kupona kabisa. Balozi mdogo huyo wa China aliyepo Zanzibar alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba utafiti wa kitaalamu uliofanywa katika maabara mbalimbali umebainisha kwamba virusi hivyo vinavyoenea kwa njia ya hewa vinatokana na wanyama pamoja na popo. Bwana Xie Xiao alielezea matumaini yake kutokana na mataifa na mashirika mbalimbali duniani kuendelea kuchukua hatua na tahadhari za kukabiliana na wimbi hilo la kuenea kwa virusi vya corona. Akitoa shukrani zake kwa jitihada zinazochukuliwa na serikali ya China katika kukabiliana kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi amesema janga lililowakumba wananchi wa China pia limewagusa Watanzania kutokana na uhusiano wa kihistoria uliopo mataifa hayo rafiki. Balozi Seif amesema Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa niaba ya wananchi wake inatoa salamu za mkono wa pole kwa serikali ya Jamhuri ya Watu wa China ili zifikishwe kwa familia za wananchi wake zilizopoteza jamaa zao kutokana na janga hilo zito. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar amesema janga hilo la kuenea kwa virusi vya corona kwa njia moja au nyingine limeathiri kundi kubwa la Watanzania waliojiwekeza katika shughuli za ujasiriamali uliojikita katika sekta ya biashara, wakitumia zaidi soko la China katika kuendesha miradi yao. Alisema yeye binafsi na wananchi walio wengi wamepata faraja kubwa kutokana na taarifa hiyo muhimu kwa sasa, ikizingatiwa kwamba wapo Watanzania zaidi ya 4,000 nchini Jamhuri ya Watu China, wengi wakiwa wanafunzi wa fani mbalimbali za kitaaluma. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.